Wanawake katika bunge la kitaifa umeendelea kukumbwa na changamoto chungu nzima. Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga alihudhuria mkutano wa vyombo vya habari pamoja na washikadau ambao wako katika mstari wa mbele ya uwakilishaji thuluthi mbili ya jinsia.
Members of Parliament are going to debate.
Katika jukwaa lililowaleta wajumbe kutoka Ikulu, Bunge, mashirika ya kisheria, makundi ya haki za binadamu na wanahabari, washikadau wamesemezana kuhusu hatua watakazozichukua kusisitiza utekelezaji wa sheria ya uwakilishaji wa thuluthi mbili.
Hii mambo ya gender si mambo ya wanawake peke yake. Na hapo ndo mahali ambapo tumeweza kujikosoa. Tukiendelea mbele tunaweza kuangalia hii mambo kama ni mambo ya Wakenya wote, si mambo ya wanawake. Ukiangalia hii nchi ukiangalia kwa umbali sana, in the next 15 20 years tunaweza kuwa tunaongelea mambo ya wanaume. So tuwache kuangalia mambo ya two-third gender kama mambo ya wanawake.
So one of the biggest problems that we have seen today has been political will. But now that we have the political will, His Excellency the President has decided even to steer this particular issue we require.
The material failure by the parliament is that they have not enacted a relevant legislative framework to give effect to the principle that not more than two-thirds of the members of the National Assembly and Senate should be of the same gender.
Katiba ya Kenya inawatambua wanawake kwa kuwatengea viti maalum ambayo ilipelekea uchaguzi wa wanawake 47 katika bunge la taifa, uteuzi wa wanawake 16 kwa vyama vya kisiasa na mwanamke mmoja anayewakilisha vijana na wanaoishi na ulemavu katika bunge la seneti na serikali za kaunti. Serikali ya sasa ina upungufu wa sheria hii na zaidi ya wanawake 50.
Women and girls make extraordinary contributions every day across all fields of human endeavor, including in business, education, sports, arts, science, agriculture, parenting, and governance. Without this contribution, economies will collapse, communities would fail, and families would fall apart.
It is the Kenya Law Reform Commission and the Office of the and the defunct Commission for the Implementation of the Constitution, CIC, that were tasked with the development of bills that were required to implement this constitution. I want to affirm that we did our task. All the bills that were required to implement the 2010 Constitution were channeled through the Kenya Law Reform Commission and, of course, through Cabinet, except one single bill, and that is the gender bill.
I would be calling upon our parliament to ensure that this bill is resuscitated and it is enacted. Now, with those, if I was told to say one item that I would want us to push forward today, is the fact that instead of going and starting a bill, we need to look at what His Excellency the President has proposed. I know it has three items. We still have the CDF in it, we have the leader of opposition in it, and two-thirds. It doesn't hurt to pass that bill so that we also attain two.
Mshauri wa rais wa mahusiano ya haki za wanawake Harriet Chiggai, ambaye anatia bidii kuhakikisha serikali ya Kenya Kwanza inafuata katiba. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa